Ukienda kituoni dhamana ni ngumu kweli kweli. Watu wameuliza hilo swali. Kati yenu hapa kuna watu wanataka watu wadhaminiwe na wengine wanataka watu wasidhaminiwe. Wananchi, dhamana ni haki ya mtuhumiwa. Mtuhumiwa amekamatwa, ameletwa na exhibit, anawadhamini wanao ambao wameweza yale masharti ya dhamana, mtuhumiwa atadhaminiwa, atarudi huko uliko. Lakini na lingine labda niende mbali zaidi kwamba amedhaminiwa baadaye anarudi au hakudhaminiwa kabisa kulingana na kosa alilotenda, bado hilo lawama inakuja kana kwamba ameachiwa polisi. Wananchi wale mliouliza maswali kuhusu dhamana, dhamana ni bure ukifika kituoni, na nilielezea mwanzo. Na wengi mliouliza hapa nimejifunza kitu kwamba mnaishia kwa askari tunaowaongoza, hamfiki kwa viongozi. Nikuwaombe, niendelee kuomba wananchi, umefika kituoni, umemkuta mtu wa huduma ni askari wangu pale kaunta au mpelelezi, hujatendewa haki. Ndio maana tuna viongozi hawa. Kuna mkuu wa kituo, mkuu wa upelelezi na mkuu wa polisi wa wilaya. Waoneni viongozi. Nilitoa mwongozo mapema kabisa. Huyu askari mdogo hajakutendea haki, unamwona mkuu wa kituo hajakutendea haki, unamwona mkuu wa upelelezi hajakutendea haki, unamwona mkuu wa polisi wa wilaya hajakutendea haki, nipo mimi. Nipigieni simu au njoo kabisa yani. Lakini simu ni amini, usije ukatuma na nani, ukatumia nauli kuja mkoani. Nijulisheni kwamba niko hapa, na ndio maana wengi wanaonipigia kuhusu dhamana huwa napenda kuwauliza maswali hayo kwamba nimeenda kituoni, nimenyimwa dhamana. Umemwona mkuu wa kituo? Hapana. Mkuu wa upelelezi? Hapana. Mkuu wa polisi wa wilaya? Hapana. Na waelekeza, hebu waone kwanza hao, ikishindikana niambie. Kahama tumeelewana wananchi wa Kahama? Wananchi mnahamia katika mitaa na bila kutoa taarifa kwa wenye viti. Wenye viti ni waombe, hebu haya madaftari ya wakazi muendelee kuyahuisha. Ni lazima mwenyekiti ujue, mwenyekiti wa mtaa ujue wakazi wako ni akina nani katika mtaa. Lakini na ninyi fanyeni vikao na wananchi katika mtaa huo, mtoe maelekezo kwamba mgeni anapokuja waripoti kwako. Yawezekana wengine hamjafanya vikao, ndio maana mgeni akiingia ameingia tu. Lakini na wageni wengine wanafika wanapata nafasi ya kufikia katika mtaa wako wakafanya uhalifu na kuondoka. Kwa hiyo na nyinyi wenye viti mnapotoka hapa mkakae na wananchi na wananchi katika mtaa wake kuwaeleza kwamba mgeni yoyote anapokuja aripoti kwako ili naye aingize kwenye daftari hilo la wakazi wa mtaa wako. Lakini na wenye nyumba katika mitaa yenu umelielezea vizuri sana. Utakapokaa na kuongea nao na hilo waeleze, au unaitisha kabisa kikao cha mtaa, hata kama mwenye nyumba kai pale, atafutwe aliko na yeye ahudhurie, apate maelekezo ya kwamba anapopangisha awaeleze lazima, au yeye mwenyewe alete kwa mwenyekiti wa mtaa.